Naitwa Musa Juma, mkurugenzi wa taasisi ya Maipac. Leo tuko hapa Hifadhi ya Taifa ya Tarangire, ikiwa ni sehemu ya mafunzo kwa wanahabari juu ya kuondoa msongo wa mawazo kupitia mazingira. Kwa hiyo tumewaleta wanahabari hapa kutoka mikoa mbalimbali nchini kutembelea hifadhi, kuona misitu iliyopo ndani ya hifadhi, kuona wanyamapori wa aina mbalimbali, mito na nini. Nadhani hii itasaidia kuondolea msongo wa mawazo na wajenge tabia wanapokuwa kazini kwao kama wanahabari, wawe na fursa ya kufanya mapumziko.
Mimi naitwa Elizabeth Edward, ni mwanahabari. Ni miongoni mwa wanahabari ambao walipata fursa ya kupata mafunzo ya stress management. Na nimejifunza vitu vingi, jinsi ya kujiangalia, jinsi ya kujizingatia mimi kwanza kabla mtu mwingine. Yote kuniweka sawa ili ninaporudi kazini niendelee kujikita kwenye kazi yangu nikafanya kazi vizuri. Pamoja na mafunzo ya darasani tumepata mafunzo mengine tofauti tofauti mengi, mojawapo kama hiyo tumekuja leo kutembelea katika hifadhi ya Tarangire. Nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu. Nimeona tembo wengi sana, sikuwa nafahamu kwamba Tarangire ndio inaongoza kwa kuwa na tembo wengi katika eneo moja. Nimeona tembo, nimeona twiga, nimeona pundamilia, swala, yani na wanyama wengi wengi. Kiukweli nimefurahia safari hii.
Kwa majina naitwa Hussein Elias Mapela. Ni guide wa utalii, kwa Kiswahili tunasema muongoza wageni. Hapa tuko hifadhi ya taifa Tarangire. Tarangire ilianzishwa miaka ya 60, wakati huo tukiwa chini ya ukoloni wa Uingereza. Baada ya hapo serikali ya Tanganyika baada ya uhuru iliamuru eneo hili kutoka katika maeneo ya malisho ya jamii ya Wambugwe kurudi katika hifadhi za taifa. Tarangire katika ukanda wa kaskazini ni hifadhi ya pili baada ya hifadhi ya Serengeti. Ina umaarufu wa makundi ya tembo wanaosogea pamoja, pamoja na miti mingi aina ya mibuyu inayopatikana ndani ya hifadhi ya Tarangire. Kiikolojia kuna mto maarufu unaoitwa Tarangire ambao husaidia wanyamapori kupata maji nyakati za kiangazi na nyakati za mvua. Mto huu ni maarufu sana hasa nyakati za kiangazi kwa vile wanyama aina ya tembo huenda pale kwa kuchimba maji kwa ajili ya kunywa pamoja na kupooza mwili wao. Lakini baada ya kuwa wameondoka pale, yale maji hubakia kwenye mashimo madogo madogo yaliyoko ndani ya ule mto, na wanyama wengine hupata maji ya kunywa kwa kupitia yale mashimo. Huo ndio umaarufu wa hifadhi ya taifa ya Tarangire. Lakini pia wanyama wengi wanaopatikana hapa ndani ya hifadhi ya Tarangire ni wanyama walao nyama na wanyama walao nyasi.